Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66# chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango imekabidhi matrekta 10 yenye thamani ya shilingi milioni 580.7 kwa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Rais John Magufuli aliyoitoa alipotembelea chuo hicho hivi karibuni. SUA imekabidhiwa dhana hizo Agosti 11 kwenye viwanja vya Tamko mjini Kibaha mkoani Pwani na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango James Dotto, huku akisisitiza wakulima na wadau wengine wajitokeze kununua matrekta kwani ni mradi wa uhakika unaomilikiwa na serikali.
Ni waase watu ambao msiyaona hapa tu yamezubaazubaa, haya matrekta yana mikono ya watu tayari. Naweza kuja kuomba hapo ukaambiwa subiria, tunaunganisha. Kwa hiyo mchangamkie hii fursa nzuri, na mkikaa mkijua huu ni mradi unaosimamiwa na serikali yenyewe. Hilo naomba mliamini. Serikali inapoamua kufanya kitu na kukisimamia, maana yake ni kuwa itasimamia mpaka kwa mtumiaji wa mwisho. Mtumiaji wa mwisho atakapopata changamoto aina yoyote ile, serikali haipo tayari kulaumiwa. Kwa hiyo ni wito wangu na kwa makatibu wakuu wenzangu na mimi mwenyewe nikiwemo, nisijitoe, tuchangamkie hii fursa. Sisi vipato vyetu vimechangamka kidogo, tuyanunue. Najua wengi ni watoto wa wakulima huko kokote kule, tutumie hii fursa ili iwe mfano na kwa wengine. Nimesikitika sana hapa nilipoambiwa mahitaji ni milioni 2 matrekta, sisi tunayo 35,000, na wenzetu wa TIB wanasema ili yapatikane milioni 2 unahitaji trilioni sijui 70. Hii hela unaitoa wapi? Kwa bajeti ipi? Maana yake ni kuwa watu huku kwenye sekta binafsi, of course na sisi huku wengine kama ni watumishi wa umma, kwa namna yoyote ile tutafute hii hela.
Makamu Mkuu wa Chuo cha SUA Profesa Raphael Chibunda amemshukuru Rais Magufuli kuwapatia matrekta hayo kwa wakati na kusema yataenda kutatua moja ya changamoto kubwa iliyokuwa inakabili chuo hicho.
Utekelezaji wa ahadi hii ya Mheshimiwa Rais kwetu umekuja katika muda mwafaka sana kwa chuo chetu, kwani unaenda kutatua mojawapo ya changamoto kubwa kabisa iliyokuwa inaikabili chuo chetu. Kwa kupatikana matrekta haya, itatupa fursa nzuri ya kufundisha wahandisi kilimo na wanafunzi wa fani nyingine za kilimo kwa vitendo zaidi. Aidha, kwa kuzingatia kwamba matumizi ya zana bora za kilimo hasa matrekta kumeongezeka sana nchini katika miaka ya hivi karibuni na kusababisha upungufu wa watu wenye weledi wa kutosha katika kuendesha mitambo ya kilimo na kuifanyia ukarabati, chuo chetu tayari kimeanza kutoa mafunzo ya muda mfupi.
Dr. Leonard Akwilapo ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, amesema ni dhamira sasa kuwa SUA inapaswa kuwa kimbilio la wakulima wanapohitaji msaada wa kuboresha na kuimarisha uzalishaji wa mazao.
Na naamini kwa chuo kikuu cha SUA wao watakuwa wanatupa maswala, wanatupa utaalamu unaohusu mambo ya kilimo. Ni matumaini yangu kuwa chuo cha SUA kwa kutumia vitendea kazi hivi ambavyo Mheshimiwa Rais anawapatia itaimarisha utendaji wake katika nyanja zote hizo tatu, yaani elimu, utafiti na ushauri kwa wakulima.
Mradi wa matrekta aina ya Ursus yanayotengenezwa eneo la Tamko mjini Kibaha mkoani Pwani unasimamiwa na serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.